Taarifa sasa ni kaunti ya Bungoma ambapo wazazi katika eneo bunge la Tongaren wamehimiza kuipa kipaumbele swala la elimu kwa wanao, wakisema ndio njia pekee ya kuhakikishia maisha mema siku za usoni.
Zule haya.
Akizungumza katika hafla ya siku ya elimu katika shule ya upili ya mseto ya James Mwei, mhadhiri wa chuo kikuu cha Moi Dr. Pacifica Mining anahoji kuwa taifa hili linahitaji wasomi katika taaluma tofauti na wanastahili kuhakikisha wanao wanapata elimu kwa kulipa karo.
Na mliongea mkisema most of the alumni hapa ni walimu. Tunataka kudiversify hiyo. Tunataka kupata madaktari. Tunataka kuona madaktari wanatoka kwa hiki, daktari wa kutibu watu. Tunataka kuona watu wenye wamefanya kosi nyingi nyingi yenye itasaidia hii jamii kufaulu kimaisha na pia wazazi wafaidike. Talk to you, students, parents and teachers on how we can make it happen. Our speech is going to be mainly on how we can maximize our potential.
Naye mwalimu mkuu wa shule hiyo Boniface anahoji kuwa hitaji la serikali la 100% ya wanafunzi kujiunga na kidato cha kwanza imekuwa na changamoto zake, akisema vyuo vya kifundi pia vinastahili kusajili wanafunzi wengine.
Others have a negative attitude towards secondary education that demand so much from them that they can't cope with. As a result, some have already dropped out from 1 2019. So it is my opinion that those people scoring less than 150 marks could as well join polytechnics where they could take artisan courses that they could do better. That is my opinion.
Hata hivyo, ametaka viongozi wa utawala kuangazia swala la pombe haramu linaloendelezwa eneo hilo, akisema limeathiri pakubwa shughuli za masomo.
Vituo vya chang'aa, vituo vya bangi. Kwa hivyo kama tunataka tusaidie shule hii, ni sisi wenyewe kuchukua hatua ya kutambua hawa ambao wanauza bangi, wanauza chang'aa, tuwaripoti kwa polisi ili wachukuliwe hatua.
Eric Lumbasi, West TV, kaunti ya Bungoma.